Leo nikuletee ushuhuda wa biashara yangu moja ambayo niliwahi kufanya, biashara ya kilimo cha nyanya. Kilimo cha nyanya. Najua watu wengi watakuwa wanacheka, maana kuna kipindi sasa kilimo cha nyanya kilivuma sana, kilimo cha daftari, kulima nyanya, ambao ulikuwa ukipiga hesabu kilimo cha kwenye daftari cha nyanya unapata faida kwenye kila eka moja, unapata faida milioni 5, milioni 10 na kuendelea. Na hata kuna kipindi fulani kiongozi mmoja kwenye bunge la Tanzania alisimama bungeni na akatoa hiyo hesabu, akasema kwamba kwa mfano ukilima nyanya heka moja na unapata faida sijui milioni 10 na ngapi, sawa. Lakini ngoja mimi nikupe ushuhuda wangu ambao mimi niliupata kwa kufanya hiyo biashara kiuhalisia. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa nimeajiriwa, nina kamshahara kangu tu. Tukasikia hiyo biashara ya nyanya bana inalipa, lakini mimi nilijiongeza zaidi, nikasema ngoja nifanye kitaalamu zaidi. Nikaingia kwenye biashara ya nyanya, lakini kwa kupitia greenhouse. Kwa hiyo nikawa na ka greenhouse kangu kalikuwa ni ka mita 20 kwa 12, ambapo kwa kipindi kile kwa vipimo nilivyokuwa navyo unaweza kuweka miche 400 ya nyanya. Sasa hapa ndo utamu unapokuja kwamba kwa kipimo cha greenhouse ya 20 kwa 12 unaweka miche 400 ya nyanya, ambapo nyanya ile ambayo tulikuwa tunatumia ni mbegu kutoka kampuni moja nzuri sana, ipo Arusha huko, sitaitaja hapa kwa masuala ya kimsingi tu, ambapo hizo nyanya ilikuwa ukiotesha zinakaa kwenye greenhouse angalau miezi 6, zinazaa tu na zinakuwa na urefu wa mpaka mita 6 mpaka 10 zikiwa zinazaa tu kwenye greenhouse. Sasa wanakuambia kila mche mmoja ulikuwa na uwezo wa kukuzalishia nyanya ambazo kwa hesabu zilizotupigia ni kwamba nyanya moja ni inakuzalishia, mche mmoja wa nyanya unakuzalishia mpaka shilingi 40,000 kwa msimu mzima. Kwa nyanya ambazo utakazozivuna kwa ule msimu ni mpaka shilingi 40,000. Sasa ukichukua shilingi 40,000 kwa mche mmoja, zidisha mara miche 400, hiyo ni kama milioni 16 fulani hivi kimahesabu. Lakini gharama zilikuwa ni kwamba hiyo greenhouse na nini na nini na nini, greenhouse mimi iligharimu kama milioni 5 hivi kuijenga, kwa sababu nilitumia tu hii traditional greenhouse. Mtaji wa mwanzoni mwanzoni pale, mbegu nini nini, kama milioni 1 na kitu. Kwa kimahesabu nikapiga kwamba unawekeza kama milioni 7, lakini ndani ya miezi 6 baadaye unavuna milioni 16. Ukitoa milioni 7 faida nini na nini, milioni 9. Kwa unaona hesabu zinavyoenda vizuri. Lakini pia ukiangalia kwamba kwa sisi watu ambao ni waresi kwamba ule deviation ya mapato kwamba unategemea upate kuanzia milioni 16 hivyo, ikiumba sana hukosi hata milioni 10, basi hata milioni 10 bado unatengeneza faida. Kwa hiyo mzee, nikaingia nikapiga hiyo biashara kweli, nikalima greenhouse, na wale jamaa waliniambia kitu kimoja tu kwamba cha msingi unatakiwa uangalie sokoni, uangalie demand sokoni inakuaje, ili nyanya zako zioteshe kipindi ambacho kwenye soko wakati unavuna kwenye soko demand inakuwa ni kubwa. Ni kweli nikafanya hivyo. Sasa kitu cha kwanza ambacho nilifurahi kwenye ule mradi, wakati zile nyanya zinakuwa zilikuwa ni nzuri sana. Picha nini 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 zinaonekana ni nzuri sana, kila kitu kilienda sawa. Sasa ile mfumo wakati umefika wa mimi kuvuna kweli, nimevuna wiki ya kwanza nimevuna kreti kama 7 hivi, kwa sababu mwanzoni hazitoki nyingi sana. Kreti 7 za mwanzo nimevuna. Sokoni kweli biashara ilikuwa nzuri, Arusha pale. Ukiulizia sokoni kreti ilikuwa ni shilingi 75,000 kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikachuma nyanya zangu nikapeleka kreti 6 pale, nikapata 75,000 yangu mara 6. Sasa zile nyanya ilitakiwa wiki ijayo tena nipeleke. Wiki iliyofuata nikapeleka, kreti lilikuwa ni shilingi 50,000, 50,000.
Nikasema sio mbaya, bado natengeneza faida. Lakini kilichotokea wiki ya tatu napeleka kreti lilikuwa ni shilingi 15,000 wiki ya tatu. Kumbuka hapa nina miezi 6 mbele ya kuendelea kuvuna nyanya, lakini wiki ya tatu nimepeleka kreti limekuwa ni shilingi 15,000. Nilisikitika sana, lakini sasa utafanyaje? Ndio mfanyabiashara. Wiki ya nne kabla sijapeleka nyanya, naulizia sokoni, naambiwa kreti ni shilingi 5,000 kutoka shilingi 75,000 ndani ya wiki 4 kreti limekuwa shilingi 5,000. Nikasononeka moyo sana. Gharama tu ya mimi kulitoa kreti moja shambani nilipokuwa nalima mpaka sokoni ilikuwa shilingi 6,000. Kwa ina maana ningechukua hizo nyanya nikazipeleka sokoni ningekuwa natengeneza hasara ya shilingi 1,000. Sijaweka muda na mambo mengine. Sasa nilichojifunza hapa ni kwamba kweli unaweza ukawa na mbinu nzuri ya biashara na mtaji na kila kitu, lakini ukawa huna control ya soko. Kuna vitu kwenye biashara huna uwezo wa kuvicontrol. Kuna vitu kwenye biashara pia vinatokea kulingana na mazingira ya wakati ule. Kipindi mimi na wenzangu tunaangalia, tunasema kwamba biashara tuangalie kipindi kuna uhitaji. Sio mimi peke yangu tuliangalia kipindi kuna uhitaji, kumbe kuna watu 10, 100, 1,000 na wenyewe waliangalia kipindi fulani kuna uhitaji. Kwa hiyo na wenyewe wakatarget kipindi hicho, kwa hiyo wote tukakutana sokoni. Lakini cha msingi ni kwamba nimejifunza kwamba biashara inakuwa na dynamics zake, na sio jambo baya kufanya biashara na kufeli. Cha msingi ni kujifunza kwenye kufeli kwako, umejifunza nini?